Kipindi cha kahawa au chai sehemu ya pili. Tayari tuko hapa katika meza ya mazungumzo. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, nite Woman of Grace. Tayari nipo na mgeni studio tayari, lakini kumbuka sehemu ya pili meza ya mazungumzo leo tutazungumzia kuhusiana na swala zima la sheria za ndoa na mirathi. Unaifahamu sheria ya ndoa? Mirathi inapatikanaje? Inafunguliwaje? Nini kinatakiwa kufanyika ili kuweza kupatikana kwa mirathi? Ungana nami Eve Anthony Kazimoto, niko na mgeni wetu kutoka WiLDAF Tanzania anaitwa Zakia Msangi. Hivyo nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, tuungane pamoja kwa umoja zaidi katika kuweza kuzungumza. Tayari namba za simu 0677 0106 zinapita hapo. Tuma ujumbe wako mfupi au piga simu moja kwa moja, utauliza swali, utatoa maoni yako kwa lolote lile ambalo unataka kufahamu dhidi ya sheria za mirathi na ndoa. Zakia Msangi, habari ya asubuhi.
Salama kabisa.
Nikukaribishe katika kahawa au chai, meza ya mazungumzo.
Nashukuru sana.
How do you feel today?
Nice. Hali ya hewa nzuri, tuko salama, tuna uzima, hilo ndo la kushukuru Mungu.
WiLDAF Tanzania uko hawajambo?
Wazima kabisa, tunapambana na harakati za kupinga ukatili wa kijinsia.
Okay, hivi ni Novemba. Novemba ngapi tunakuwa tunaadhimisha siku ya kupinga ukatili dhidi ya
Novemba 25 mpaka Disemba 10 tutakuwa tunaadhimisha tunaendesha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Ukipiga kuanzia Novemba 25 mpaka Disemba 10 ni siku 16 ni za kimataifa hizo ya za kupinga ukatili wa kijinsia.
Okay. 16 za kimataifa. Okay.
Kwa Tanzania, WiLDAF ndio waratibu kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Okay. Kwa Dorothy Gwajima.
Yes.
Tutarajia nini huko?
Tutajie mambo mazuri.
Okay, shukrani sana. Kwa mtazamaji, huyu ni Zakia Msangi kutoka WiLDAF Tanzania. Moja kwa moja mtazamaji, ningependa kufahamu kwamba WiLDAF Tanzania ni nini na inajihusisha na kitu gani? Kwa nini WiLDAF?
Okay. WiLDAF Tanzania ni shirika la wanawake katika sheria na maendeleo barani Afrika, ambapo WiLDAF tunatumia sheria kama nyanja ya kuweza kumkomboa mwanamke kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, sehemu za kazi, sehemu za sheria mbalimbali.
Okay. Okay.
Tunachokifanya sisi ni kumwangalia mwanamke katika hizi sehemu zote, anapitia changamoto gani, na sisi tunatumia sheria katika kumkomboa kwenye hizo changamoto. Yes.
Okay. Sasa mapokeo yake kwa Watanzania?
Mapokeo ni makubwa kwa sababu licha ya kwamba tunatoa elimu katika hadhara, vyombo vya habari kama hivi, lakini pia tunatoa msaada wa kisheria tena bure kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia, hasa wanawake na watoto. Kwa hiyo tunakuwa tukitangaza vile na watu wanajitokeza kuweza kusema matatizo wanayoyapitia na kutaka upande sasa wa sheria uchukue nafasi yake, na sisi tuko pale kuweza kusaidia na tunatoa msaada wa kisheria kwa face to face, njia ya kawaida ambayo ni ofisini kwetu, lakini tumeona ili kuwafikia Watanzania wengi, Watanzania kiujumla, tunatoa pia kwa njia za simu ambazo kuna za mezani, ule muda wa kazi, siku za kazi, lakini kuna za masaa 24. WiLDAF tofauti na sehemu zingine za kutoa msaada wa kisheria, sisi tunatoa msaada wa kisheria lakini na kuokoa kwa yule ambaye anapitia ukatili wa kijinsia.
Na ni kwa wakati gani, yani wakati gani kunakuwa kuna period kwamba labda baada ya marehemu kufariki labda ni transition labda miezi mitatu mitano au mwaka au miaka, kwa sababu tunaona siku hizi kuna baadhi ya watu baada ya pakitokea migogoro kwenye familia ndio mtu anaibuka kuja kufungua mirathi ambayo unakuta marehemu alishafariki hata miaka 10 20 iliyopita, ndio ila pakitokea mmoja wao labda ameoa ameolewa, tayari kuna mtu wa pili kutoka sehemu ya pili wanaanza kuleta shida.
Kuleta hiyo. Kisheria hapajawekwa specific kabisa muda wa kufungua mirathi, ambapo hapo tukisema kufungua mirathi tumweleweshe mtazamaji ni kufungua kwenye vyombo vya sheria, nikimaanisha mahakamani. Haijawekwa muda specific, lakini at least kuanzia mwezi na isizidi miezi 3.
Okay.
Ndivyo sheria inavyosema kwamba tunaangalia, yani tukisema hivyo at least tunampa huyo mtu wapate muda wa kuzika, muda wa ku grief, yani wa nanili ndugu yao aliyefariki.
Okay. Okay.
At least kuanzia hapo na isizidi miezi 3. Na basi ikizidi kwa hiyo miaka uliyosema wewe, wale wanatakiwa wapeleke sababu za kueleweka mahakamani kwa nini wamechelewesha kufungua mirathi miaka yote hiyo, na sababu zikikubalika basi watafunguliwa, wataruhusiwa kufungua mirathi.
Okay, kwa hiyo hatuna ukomo. Ni muda gani? Ni muda wote mnaweza mkafungua mirathi.
Mirathi.
Umeongea kitu kizuri sana. Kwa hiyo mtazamaji, kuna kitu kizuri hapa. Sio lazima mirathi ifunguliwe na ndugu wa familia. Kumbe kuna uwezekano kabla hujafa bwana ukaandika, mimi nataka jirani yangu bwana fulani, bwana Meki Makali jirani yangu anifungulie, ndo asimamie mirathi, Kwa sababu namwamini ni mtu ana hekima zake na busara zake, anaweza akafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Mirathi yangu.
Inawezekana kabisa.
Inawezekana, au ukachagua mwanasheria, ni wewe tu.
Okay, hata wanasheria.
Yes. Ni wewe tu unavyotaka. Yaani taratibu za mirathi au haya masuala ya mirathi zinaenda mara, yani kwa situation au kwa situation mbili tofauti. Kuna yule aliacha wosia na kuna yule aliyekufa bila kuacha wosia. Hizi ni kesi mbili tofauti na hata uendeshwaji wake ni tofauti.
Okay.
Yule aliacha wosia, na ndio maana tunashauri sana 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 watu waandike wosia. Kokote ulipo, andika wosia.
Kipengele najichuria au?
Unaona, yani hicho ulichokisema sikushangai.
Hiyo ndo tatizo kubwa.
Hiyo ndo dhana ya Watanzania wengi tulionayo kwamba nikiandika najishuria. Bwana we, kufa kupo. Yaani kila mtu atakufa na utakufa kwa design ambayo hatuijui mimi na wewe.
Yeah.
Na kwa sababu tayari tushajua at least nitaumwa kile kipindi naumwa kile ndo nitaandika hayo mambo.
Nitakuwa najiandaa.
Lakini watu wanakufa kwa ajali, hajajua haja nini, lakini ndio maana tunashauri andika wosia.
Yeah.
Wosia unakupa wakati mzuri wa kuamua nini unataka, kwa sababu ule wosia unaandika mimi nani nani, leo tarehe ngapi ngapi ninaandika wosia huu bila kushurutishwa na mtu yoyote, na wosia huu utafuta wosia zingine. Nikisema hivyo ni kumdirect mtu kwamba mtu anaweza kusema sasa nitaandika leo wosia, nimeamua mali yangu 1 2 3 nimpe mtoto gani, alafu baadaye akanizingua kwa lugha za wenzetu hizi, akafanya mambo sivyo, na nishaandika wosia, inakuwaje? Unaruhusiwa kubadilisha wosia hata mara 100. Ukafuta ule ukaandika mwingine, ukafuta hadi una update.
Una update kila siku. Nilikuwa na nia mtoto wangu wa mwisho naona ndo anaweza kafaa, lakini baadaye akakengeuka.
Lakini baadaye umekuja kumuona, unaruhusiwa kubadilisha. Ndio maana pale unaandika wosia huu utafuta wosia zingine za nyuma, yani ili huo sasa ndio uwe current, huo unajulikana. Lakini pale utasema kwamba namchagua nani awe msimamizi wa bwana nani nani nani, PO Box anapatikana wapi wapi wapi. Mimi nina mali 1 2 3 ambazo ni za kwangu, sio ambazo nimezipata au nina partnership na mtu mwingine au nazishikilia kwa niaba ya mtu mwingine. Hapana, mali zangu ni 1 2 3. Warithi wangu ni nani nani, nani. Yani mimi nina watoto wangapi? Hapa ndo wale wenye watoto wa nje, wenye ndoa zaidi ya moja, wenye nini.
Wana wenyewe wanaingiaga.
Ndio uzuri wa kuandika wosia, unaweza kuwatamka, nina watoto 1 2 3, nina wake wangapi, mali zangu nitazigawa kwa hivi, utachora pale.
Okay.
Uko taratibu mzuri sana. Sijui nyumba yenye ploti namba ngapi ngapi ngapi, nitamkabidhi nani nani nani, labda utaandika hadi sijui labda hata hati au chochote ambacho unahisi ili iwe rahisi zile. Lakini pia una uwezo wa kusema nizikwe wapi.
Okay.
Huo ndio uzuri wa wosia. Natamani nizikwe wapi, nitakapokufa mimi nizikwe wapi, nina madeni mangapi, utayaandika pale. Lakini huyu msimamizi wangu wa mirathi kama atakuwa kuna gharama yote inahitajika apewe, kwa sababu anaweza kawa sio ndugu lakini akafanya ile kazi, apewe.
Ni mtu.
Lakini utaweza kuandika chochote unachojisikia na utasaini na kutakuwa na mashahidi. Maana yake ndio maana watu wengi wanaweza kusema kuna aina za mirathi tunaiona huko mitandaoni, hasa ya watu ma celebrity, unaona mbona ile kulikuwa kuna wosia lakini mbona ameshindwa.
Watu maarufu.
Wosia una taratibu zake.
Okay.
Hadi ukubalike mahakamani lazima umefuata zile taratibu kama hizi nilizoziongea, lakini umefuata taratibu. Unakuta mtu ana wosia lakini hauna mashahidi, Unakataliwa kisheria.
Okay. Amewaandika, amelala nao tu.
Ndio shida hiyo. Kisheria unatakiwa uwe na mashahidi wasiopungua wawili ambao wanashuhudia ukiwa unaandika ili waweze kusimama wewe, kwa sababu kipindi hicho utakuwa marehemu, usema ni kweli aliandika na walisaini pale, tulikuwepo, lakini wale warithi hawatakiwi kuwa Mashahidi, kwa sababu kuna njia moja au nyingine wakaweza wakakupelekea kifo chako mapema ili warithi.
Okay. Okay. Okay, wakagushi. Warithi.
Yes, kwa hiyo yule anayeandika wosia anapata wasaa mkubwa wa kutamka nini anataka kifanyike baada ya kufariki.
Sawa sawa.
Inapunguza migogoro mingi, inapunguza watu kugombaniana mali hadi kufikia kutaka kuuana. Lakini sasa tumwangalie yule ambaye ndo Watanzania wengi anayekufa hajaacha wosia. Sasa hapa ndo tunaangalia ulikuwa unaishije.
Na.
Ulikuwa wewe ni wa kimungu sana, wa kinini, tunaangalia kiimani yako. Kwa Waislamu wale tunaangalia, je, mirathi igawanywe kwa njia ya Kiislamu? Kuna sheria inaitwa Islamic Reinstatement Act imeelezea ugawanywaji wa mali Kiislamu.
Kwa mfano Waislamu wanakuambia kwamba
2 ya 3, 1 ya 3, mtoto wa kiume wa kwanza ndo ataanza kurithi. Yani zile taratibu zipo.
na watoto wa nani wa Kiislamu kuna, hebu niweke vizuri. Is it possible kwamba mtoto ambaye sio wa ndoa anaruhusiwa kurithi Kiislamu?
Hapana. Hapana, hairuhusiwi. Yaani tukienda sasa kwenye upande wa Quran na Kiislamu, haitambui mtoto wa nje ya ndoa, ni mtoto haramu inavyoongeleka.
Hairuhusiwi Kiislamu. Okay.
Lakini sasa tukija sheria za nchi, sheria ya mtoto sasa hivi iko very clear, hakuna mtoto haramu.
Okay.
As long as amezaliwa ni mtoto na anatakiwa afuate zile haki zake. Sasa ndio shida hapa. Ikifuatwa mirathi ikigawanywa kwa Kiislamu inabidi ifuate hizo taratibu za Kiislamu.
Na sheria inakubali?
Inakubali kwa sababu wao wanagawanya Kiislamu kikidini. Huyu mtu tunaangalia alikuwa ni akisali sana, alikuwa ni mzee wa msikiti, alikuwa ni nini na nini na nini, na ndugu zake wameamua igawanywe Kiislamu, basi itafuata zile taratibu za Kiislamu, watagawanywa watoto inavyotakiwa, asilimia ngapi itaenda msikitini, yani taratibu za Kiislamu jinsi zilivyo.
Okay.
Lakini sasa ni Mkristo, zitafuata taratibu, mara nyingi zinafuata taratibu za nchi.
Za kiserikali, Wakristo wanafuata kiserikali zaidi.
Lakini basi sawa, alikuwa sio nini, lakini huyu tulikuwa tunamjua kila mwezi wa 12, Wachaga wenzangu na kujua mnaenda Moshi, mnatambika, sijui mnachinja mbuzi kwenye makaburi. Kwa huyu alikuwa anafuata kimila huyu.
Tunaenda kimila zaidi.
Tunagawa kimila. Sasa kimila hapo ndo worse, ndo shida kidogo inakuja. Kwa hiyo mara nyingi wanaangaliaga mtoto wa kiume, sijui wa kiume, wa kiume, wa kiume, hata kama ni mdogo sana, afu ndo wanakuja wa kike, inategemea na mila. Sasa umeona, yani unawaachia watu mzigo wa kukugawia mirathi yako wewe kwa wanavyotaka wao, kwa sababu hukuandika wosia. Kwa hiyo lakini sasa mkiona kote huko hamhitaji, ni vizuri kufuata sheria za nchi.
Tatizo.
Sheria ya nchi ya mirathi basi ni ya kawaida tu, mtakaa kikao cha ukoo, kikao cha ukoo kile mtafanya zile taratibu za mazishi. Kwa hiyo na vikao viwili, cha kwanza ili kuweza kujua marehemu atazikwa wapi, kwa sababu hamna hajaandika kokote, ambao kinakuwa ni cha kawaida tu kile hakina mbwembwe. Alafu cha pili sasa ndio kile cha kukaa mnamchagua sasa baba mkubwa, baba mdogo ndio awe msimamizi wa mirathi.
Okay, safi sana Zakia, lakini tayari naona kuna ujumbe zimeshatufikia hapa. Hebu tuende kwenye ujumbe kabla tujaenda kwenye mapumziko. Naanza na ujumbe wake Jioni Tembo, anatoka mkoa wa Songwe. Anauliza, ikitokea mwanaume amefariki akiwa mtumishi na ameacha familia za wake watatu, wakati huo huo mke wa ndoa alishafariki, ni yupi kati yao anaye haki ya kuandikwa kama mke kati ya wawili hao waliobaki na ameishi nao waliobaki kwa muda mfupi japo amezaa nao? Nirejee swali.
Najaribu kuwaza mtumishi gani, kwa sababu ninavyojua kisheria mwenye dini pekee iliyoruhusiwa kuwa na mke zaidi ya mmoja ni dini ya Kiislamu, na Kiislamu hawana mtumishi, ndio maana labda kama sijamuelewa.
Kiislamu. Okay. Amesema kitu mwanaume amefariki akiwa ni mtumishi, it means labda mtumishi wa umma. I think so. I'm not sure. Hebu John Tembo iweke vizuri hii kama unatupata ili uweze kujibiwa. Sawa eh?
Tuna muda bado, tutamjibu.
Okay, bado tuna muda. Nakuja kwake mwingine anayesema anaitwa Jennifer kutoka Mlandizi. Nawapenda sana, tunashukuru. Kwa majina anaitwa, anasema anaitwa J. Je, kama marehemu alikufa miaka okay. Amekufa miaka iliyopita mwaka mmoja, inaruhusiwa kufuatilia mirathi? Okay, inamaanisha kama marehemu alifariki mwaka mmoja, hapo baadaye inaruhusiwa kufuatilia mirathi.
Ndiyo, inaruhusiwa
Jennifer kutoka Mlandizi umejibiwa, inaruhusiwa kwenda kufungua mirathi.
kabisa.
Na dirisha liko wazi.
Huyu mwingine anasema anaitwa okay. Nawapenda sana, nimeelimika vizuri mno. By Juma, nipo Singida, lakini swali lake ni mtoto wa nje ya ndoa hana haki ya kurisi mali ya babake, atarisi wapi yeye au atafanyaje kama mtoto wa nje? Sasa hapa Juma labda
Kama nilivyosema, sasa hapa tusiweke kidini yoyote, tuende kisheria ya serikali.
okay, kiserikali. Okay.
Serikali haitambui kuna mtoto wa nje ya ndoa wala wa ndani ya ndoa. Mtoto ni mtoto. Sasa hivi kuna mabadiliko ya kesi nyingi zimekuja zimefuta hiyo. Zamani ilikuwa huo utaratibu, kwa sababu tumeona mtoto hakupanga kuzaliwa nje ya ndoa, lakini anapitia haya manyanyaso mpaka hata mtu amefariki bado anapitia haya manyanyaso. Kwa hiyo hakuna mtoto wa nje ya ndoa, hakuna wa ndani ya ndoa. Atarithi kile ambacho mzazi wake amekiacha. Mfano, huyu ni mtoto wa baba, yaani baba aliingia kwenye ndoa akiwa na mwanae tayari wa nje, sawa.
Okay. Ndio.
Akachuma mali, akapata mali yeye na familia yake ya sasa hivi au vyovyote, ikatokea akafariki. Yule mtoto ambao ndio nyie mnamuita wa nje ya ndoa, sipendi sana kutumia hilo, lakini yule mtoto alikuwa kabla ya ndoa, atarithi kile ambacho baba yake alichuma.
Okay, kwa hiyo ana haki ya kurithi.
Ana haki kabisa ya kurithi.
Okay, mwingine anauliza, huyu anaitwa Rashford, anasema kwa mfano mimi ni mtoto wa kambo kwa upande wa mama watoto wake, kwa upande wa mama watoto wake na mimi ni baba mmoja. Je, mimi nitarithi sawa na hawa?
Sasa kwenye usawa wa kurithi hapo inategemeana na msimamizi wa mirathi, na ndio maana mnaambiwa chagueni msimamizi wa mirathi ambaye ataweza kuwa na busara na ataweza kugawa kama inavyohitajika. Mara nyingi, yani mara nyingi huo usawa ambao watu wanaosema haupatikanaji, yani mara nyingi
Yaani huyu amemaanisha yeye mamake alishamzaa kabla hajaolewa.
Ndio hao wanasema kabla ya ndoa.
Kwa hiyo akaja akakaa, yani yeye ni mtoto wa mama, sio wa huyu baba. Mama alete, mimi nimeolewa, kama sijakosea Rashford, naona ndo mlengo wa swali lako.
Ah, okay.
Yeye ni mtoto wa kambo kwa mama. It means kwamba mimi hapa nimeolewa tayari na mtoto wangu, nikaolewa na mwanamume mwingine.
Na mtoto ya.
Sasa yule mwanamume akifariki, je, huyu mwanangu niliyokuja naye ana haki ya kurithi?
Hapana, kwa sababu anachorithi ni anarithi kile cha mtu wake, unless labda kama huyu baba alimtambua kama mtoto wake, alimwadapti kisheria ile kwamba ni mtoto wake, na labda aliandika wosia akamtamka, lakini yule anatakiwa arithi kitu cha mama yake, kwa sababu mama yake ndio mwenye nani, na ndio sio ndio mwenye undugu naye ule wa karibu lakini huyu ana uwezo wa kurithi kwa baba yake kule.
Wa moja kwa moja. Ah, okay, kwa babake kule alipotoka.
Unaelewa, kwa baba yake alipotoka, ambaye sio wa damu.
Yaani babake wa damu, biological father.
Ana uwezo wa kurithi kwa baba yake kule na kwa mama yake huku. Huyu baba mwingine aliyemkuta ni kwa matakwa ya wale watu walioko pale, wakijisikia kumpatia sawa,
Tusiposisikia tena kumtakia ni sawa. Na mtazamaji, kwa haya machache tunaenda mapumziko mafupi, lakini kumbuka leo tunazungumzia swala zima la sheria ya ndoa na mirathi. Iko uchache sana, ndo kwanza tumeanza. Lakini niko na Zakia kutoka WiLDAF Tanzania. Huyu ni mwanasheria, leo atatudadavua vizuri. Endelea kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu unaiona kwenye runinga yako ya 0655770106 au tupigie simu moja kwa moja, tutapokea na utauliza swali lako kutoka kwa mtaalamu wa masuala ya sheria hapa studio. Tukapate mapumziko mafupi kwa sasa, tutarejea hapo baadaye.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri. Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Na mtazamaji wa Kahawa au Chai, sehemu ya pili, meza ya mazungumzo. Moja kwa moja, kumbuka leo tuko na mwanasheria kutoka WiLDAF Tanzania, Zakia Msangi, ambapo kubwa tunajadili siku ya leo ni kuhusiana na swala la sheria za ndoa pamoja na mirathi. Kama ulikuwa ndo kwanza unajiunga na sisi, endelea kutufuatilia kwa kupitia namba 0655770106. Tupige simu, tuma meseji yako, tutaipokea hapa na utauliza swali moja kwa moja, mwanasheria atakwenda kukujibu. Zakia, tumezungumzia sana hapo mwanzo kuhusiana na sheria ya mirathi. Tukirudi kwa upande wa sheria za ndoa zikoje?
Sheria ya ndoa kama tulivyosema ndo hivyo ina
Ya mwaka 1971. Yeah.
71 na inafanyiwa marekebisho mara kwa mara.
Okay.
Inaangalia masuala yote ya ndoa.
Okay.
Kuanzia ndoa inafungwa mpaka ndoa mnapotengana au mnapoachana, mgawanyo wa mali uweje, matunzo ya watoto yaweje, kila kitu kinaongelewa pale.
Hivi sasa kumekuwa kidogo na kuna changamoto, tunasema wimbi limezidi kuwa kubwa la ndoa kuvunjika. Na inaonekana kwamba wengi wanaoomba talaka kuachana ni wanawake. Kwa nini?
Sababu ni nyingi. Labda niziongelee kote kote. Nikiongelea kwenye upande wa sheria, sheria wametamka sheria tunaita ground, lakini ni sababu ambazo zinaweza zikamfanya mtu akaenda kuomba talaka mahakamani, ambazo ni nyingi, ikiwemo ukatili wa kijinsia, labda mwanaume au mwanamke au kati yao hawana uwezo wa kushiriki tendo la ndoa au kunyimwa tendo la ndoa. Mambo ni mengi yametajwa pale.
Ukatili sio kupigana tu, hata kunyimwa haki ya ndoa ni ukatili.
Ehe, au yani vitu, au mtu amefungwa miaka mingi, kifungo cha maisha. Yani kuna sababu nyingi ambazo zimetajwa za kuweza kumfanya mtu akaweza kwenda kuomba talaka na akapatiwa. Lakini sasa yani hizo ni kwenye upande wa kisheria. Sasa tukija kijamii, kwa sababu sisi WiLDAF tuna licha ya kutoa msaada wa kisheria tunatoa elimu kwa jamii juu ya kupinga masuala ya ukatili wa kijinsia ninayoyaona, au kwa sababu mimi napokea kesi tofauti tofauti za hasa kwa wanawake na watoto, ninayoyaona mimi kinachopelekea sana hizi kesi za talaka kuwa nyingi, labda wanawake pia wamefunguka kuona mambo yanayoendelea, kwa sababu tuwe wa kweli.
Okay.
Yaani watu wanaweza wakasema sasa hivi kesi ni nyingi nyingi nyingi. Sasa hivi tunaona huko amepigwa, huko ameuliwa, huko amenini amenini. Twende mbele turudi nyuma. Haya yalikuwa ni masuala yanafanyika kinyumbani, yanamaliziwa kinyumbani. Amefanya baba mdogo, baba mkubwa, shangazi, amini anko, amebaka, wanayamalizia kinyumbani. Huyu ni kaka yangu, tutalipelekaje polisi?
Ni fedheha kwa familia.
Baba fedhea. Kwa hiyo alikuwa anamalizikaga. Lakini sasa hivi watu wameamka, wanapiga picha, wanatuma huko mitandaoni.
Huyu ni kiongozi wa kidini.
Mitandao ya kijamii imetumika vizuri sana sasa hivi. Labda hiyo ndio sababu, ndio maana tunaona mengi yameongezeka. Lakini kesi za ndoa, talaka zinaongezeka kwa sababu labda wengi wanaingia kwenye hizi ndoa bila kujipanga. Wengi wanaingia wakiwa na matamanio tofauti na yale, labda wengine wanakuwa wanawaza tu ili waweze unajua tunashindwa kuelewa kwamba sisi wenyewe ndo tunawapa shida hawa watu.
Yeah.
Kwenye kitchen party, angalia mwanamke vitu anavyoambiwa, kamtunze mume, hakikisha mume atoki nje ya ndoa. Yani tayari tunampa majukumu makubwa sana ya kwamba anaenda kuingia kwenye kitu anabidi akiweke sijui katika njia gani. Atumfundishi jinsi ya kwenda kuishi haya maisha ya ndoa, kwamba kuna ugumu, kuna siku mtakosa hela, kuna siku mume anaweza akawa hana hela, hana kipato, wewe una kipato, wote mkafanye kazi, tuwape hizi elimu. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tunakosa hasa Tanzania, sijui kwa nchi zingine.
Mwanamke ni mtu wa kukaa tu nyumbani, sio kujishughulisha.
Ehe, kaa nyumbani msubiri mume aje, hakikisha amepikiwa. Ni sawa, mimi sibishani na hayo, ni maisha ya watu, lakini kumuandaa mtu katika mazingira ya kawaida ya ndoa, mikiki ya ndoa, kwamba kutakuwa kuna watoto ambao watawategemea, kuna kusoma, kuna majukumu mengine. Je, mnashughulikaje na hivi? Watu wengi hawafundishwi hivyo wanapoingia kwenye ndoa. Kwa hiyo anaingia labda hasa wanawake, unakuta ameshapata, amepitia Manyanyaso mengi sana, unaolewa lini? Miaka imeenda, umri umeenda.
Umri umeenda, achie chumba kipangishwe hicho.
Hasa sisi ambao kidogo ni wasomi ndio inaleta shida. Wewe itakuwa kuna unawakataaga wewe.
Kwa sababu ya usomi wako.
Wewe hautuletei mtu hapa nyumba, olewa sasa. Ile inamfanya mtu anaingia tu kwenye ndoa kwa sababu ni basi nisiuze jina, familia imetaka, lakini sio kwa matakwa yake wala hayuko tayari.
Familia imetaka niolewe.
Lakini pia ndoa za utotoni, wengine wanaozesha watoto ni wadogo. Kwa hiyo huyu mtoto anafika bado yeye ni mdogo, anahitaji bado kulelewa, anafika anatwikwa majukumu. Kwa hiyo utaona mbona haelewi, kila siku namuelekeza haelewi. Ndio maana ndoa nyingi zinaelekea kuvunjika.
Okay, hapa kuna message ya ujumbe mfupi. Huyu anasema anawapata vema hapo mjengoni. Okay, anaitwa Shalman kutoka mkoa wa Mbeya. Anasema mimi mama yangu aliachana na baba yangu, akaoa mwanamke mwingine na hapo baba akafariki. Je, inaruhusiwa kurithi mali? Anaruhusiwa kurithi mali? Anauliza.
Yes, anaruhusiwa kurithi mali.
Anaruhusiwa. Okay, umejibu vizuri. Mwingine anasema yani mimi mama yangu alifariki alafu baba akaoa mke mwingine na mimi nikalelewa na mama wa kambo, baba akazaa na sasa ana watoto wake, itakuwa ni ndugu zangu wa kambo. Je, baba akifa kidini mali tunarithi sawa sawa na wengine? Au ni Rashford? Ulishamjibu.
Nishamjibu.
Okay.
Yule mzazi wako una haki ya kurithi.
Okay. Huyu anasema ni kama mimi ni mtoto wa kambo, nimelelewa na bibi na bibi ana watoto wake, ninaweza kurithi mali za bibi?
Za nani sasa hapo?
Yamelelewa na bibi na bibi ana watoto wake, je, anaruhusiwa kurithi mali?
Unajua tunachokiangalia saa nyingine anaweza akawa si ndugu, lakini alikuwa ni tegemezi za yule aliyefariki, anarithi mali.
Anarithi.
Yeah, anaweza akawa si ndugu au labda bibi aliamua mlee huyu mtoto, tusiseme hata ni wa nje, aliamua mlee. Kwa hiyo miaka yake yote alikuwa akimtegemea yule bibi, si ndugu wala sio mrithi halali kisheria, lakini alikuwa tegemezi halisi ni la yule bibi. Kwa hiyo anapata, anarithi. Hata yeye mtoto wa nje, kwa sababu alikuwa analelewa na bibi, atarithi.
Okay, umejibiwa vizuri. Pia anasema tumsifu Yesu Kristo, anaitwa Teresia kutoka Goba. Nilisikia eti ikitokea basi amefariki, sijui basi nani amefariki, si hajasema, au mama wa watoto hawatakiwi kurithi mali. Nadhani alikuwa anasema labda ni baba amefariki, mama wa watoto hawatakiwi kurithi mali kwa sababu mali wametafuta wazazi, kwa hiyo watoto sio warithi, watafute vya kwao.
Hapana. Hapana, hizo ni misemo inayoendelea huko mitaani. Kisheria, warithi halali wa mali ya marehemu ni kama amefariki baba, ni mama na watoto, lakini na yule ambaye alikuwa tegemezi. Inaweza ikawa ni baba, baba mkwe, mama mkwe alikuwa ni tegemezi, yani maisha yake yote anategemea kule, lakini anaweza kama amefariki mama, kwa hiyo mrithi halali ni baba, wale watoto, baba wakubwa, baba wadogo, sijui hivyo ndio vitu ambavyo tunaamuaga sisi tuingize. Lakini kisheria wanaotambulika warithi halali ni wale ambao ni uzao wa yule
Ambao na mke wanawake warithi mke na watoto, na akifa mke baba anaruhusiwa kuwa mrithi.
mke na watoto na yule ambaye alikuwa tegemezi. Mke ni baba na watoto.
Mke kafa ndo mwenye mali, baba ni
Ndio. Baba na watoto na anarithi share yake kama mume.
na mara nyingi huwa haileti migogoro hiyo, naona mama akifa baba ni mrithi moja kwa moja, haileti migogoro.
Aina migogoro mara nyingi watu hawafungui mirathi mwanamke anapofariki. Yaani wanaona mwanaume yupo atalea, hizi mali ziko mikono salama. Lakini kisheria unatakiwa anayefariki mirathi yake ifunguliwe na mgawanyo ufanyike. Ndio maana ile unaona mtu baadaye anakuja anaoa mtu mwingine, anakuja anafariki, mnasema huyu ameolewa siku mbili tu anarithije mali? Hazikugawanywa kipindi hicho, wameachana.
Okay, huyu anasema anaitwa Jumanne kutoka Igonia Singida, anaomba mwanasheria amwachie namba yako kama okay, utamwachia namba yako hapo mwisho wa kipindi kwa ajili ya mawasiliano binafsi ya namba yako, nadhani itakuwa ni namba ya kikazi kwa ajili ya ofisi kwa ajili ya kuweza kusaidiwa.
Binafsi ya ofisi tutaacha namba ya msaada wa kisheria kweli
Okay, namaliza meseji ya mwisho, anasema asanteni sana elimu mlioitoa, natamani Watanzania wote wangeelimishwa na tungepunguza migogoro ya ndoa.
kabisa.
By Suzi akiwa Igonia katika Igonia Mkalama.
Thank you.
Okay. Kwa siku ya leo message tunaishia hapo. Sema dada ongeza sauti. Sawa, tunashukuru ataongeza sauti. Kwa siku ya leo naomba tuishie hapo, lakini Zakia, kuna lolote la kuachia Watanzania wanayekutazama wakati huu?
Yes, Jamani, tusivumilie masuala ya ukatili wa kijinsia. Leo amekupiga, leo amekufanyia chochote, umeona ni sawa. Unaweza ukaona leo nimeweza kutoka, nimeendelea na kazi lakini kuna siku atakupiga sehemu mbaya, au watoto ambao unasema nabaki na kwa sababu watoto wangu ni wadogo, utawaacha na itatokea shida. Hii ni kwa wote, kwa wanawake, kwa wanaume. Ripoti masuala ya ukatili wa kijinsia, usivumilie. WiLDAF tunatoa msaada wa kisheria bure kwa wanawake wanaopitia ukatili wa kijinsia kwa namba za simu 0800 780 070, 0800 780 070. Hizi ni za mezani, lakini masaa 24 umepigwa, umepitia ukatili wa kijinsia au hata ya masuala ya ndoa, usiku saa yoyote unajisikia kupiga, piga hizi simu. Hizi ni za mkononi 0733 38 7935 au hiyo nairudia tena 0733 387935 au 0719 617359. Jamani, tumetoa zote hizi ili jitahidi, piga ripoti.
Okay. Mi nishukuru sana kwako Zakia. Namba za simu tayari zimetajwa hapo ambazo ni 0719 61 73 59 na 0733 38 79 35. Moja kwa moja utapata WiLDAF Tanzania kwa msaada wa kisheria na ni bure kabisa. Ukatili wa kijinsia haukubaliki.
Yeah.
Wote wanasaidiwa, awe mwanaume ama mwanamke. Msaada upo, kwa hiyo wasiliana nao utapatiwa msaada. Mimi nishukuru sana kwa muda wako kwa siku ya leo. Naomba jahazi la kahawa uchai tuhitimishe hapa. Naitwa Eve Anthony Kazimoto, naitwa Woman of Grace. Hapo baadaye. Kwa heri kwa sasa.